Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Ni mkutano na waandishi wa habari ambapo msanii Malkia Karen leo anazungumza kuhusiana na ule mjadala ambao ulizuka huko mtandaoni baada ya yeye kusema ya kwamba anataka kumpeleka mtoto wake boarding school ili aweze kupata nafasi ya yeye kufanya kazi, yani muda wa kutafuta pesa. Sasa wengi wakawa wanamlaumu ama kumshutumu ya kwamba anawezaje kumpeleka mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja boarding school, inawezekanaje? Pamoja na mambo mengine mengi. Hebu tumsikilize leo Malkia Karen akiweza kufunguka kuhusiana na hilo.
Cha kuongea, najua watu wengi wameuliza sana, mtoto imekuwaje? Mbona mambo ya boarding tena? Mbona unampeleka boarding na vitu kama hivyo. Mimi niliseme hivi kwa uzuri kabisa kwamba mimi ni kioo cha jamii. Mimi naangaliwa na watu wengi. Kuna watu wana reflect maisha yangu na wao kwamba ipo siku moja tutapitia maisha kama yale, lakini yawe yasiwe na dosari, yasiwe na bahati mbaya, yasiwe na vitu vibaya ambavyo mtu hatopenda kwake vitokee. Kwa hiyo basically mimi nilichokuwa naongea kuhusu boarding, unajua mimi naweza kukaa na mtoto wangu vizuri sana kabisa na bila matatizo yoyote. Na kwa sababu mpaka nimemleta duniani, manake ninaweza kuishi naye, naweza kukaa naye, naweza kumhudumia katika kila kitu ambacho atakihitaji. Nilipokuwa naongelea swala hili la mambo ya boarding, ni kwamba nilikuwa nasemea kuna watu ambao kiukweli kuna watoto ambao wanapoteza wazazi wao ama mzazi wao siku ya kwanza tu anapokuwa anazaliwa, sawa. Lakini kuna wazazi wale ambao unakuta mama yake ni addict. Addicts kwa Kiswahili tunasemaje? Teja tuseme. Ya, kuna wale wazazi ambao unakuta mama yake ni teja, lakini pia baba yake anafanya women abuse, manake labda anampiga sana mama yake. Ile moja kwa moja inampelekea mtoto kufanya nini? Kupata child abuse. Sasa watoto hawa wadogo ambao hawawezi kukaa mikononi mwa baba, hawawezi kukaa mikononi mwa mama, tunawaweka wapi? Kuna institutes ambazo ziko, yani zinafaa, ambazo zina mamlaka ya kuchukua watoto hawa na kuwaweka chini ya ulinzi na authority ya serikali. Lakini kwa huku kwetu bado hazijafika of course. Tukiangalia movie nyingi, series nyingi, vitu ambavyo vinafundisha kiukweli, wale watoto hawako mikono salama kukaa na mtoto wao, kwa sababu mama anapitia changamoto nyingi, lakini pia baba anapitia vitu kibao. Kuna wengi ambao sana wamekataa mimba zao, si kwa ubaya, lakini unakuta bwana mimi sina uwezo, bwana mimi nilikuwa napita tu, bwana mimi nina mke wangu, unajua hivyo vitu vipo. Kwa hiyo unapokuwa unamshit ama unakaa pembeni na kumwachia labda mama akae na mtoto wake peke yake, yule mama anapata stress. Yule mama maybe hakuwa fit hata kukaa na mtoto kwa sababu labda ni mlevi kupindukia, umeona, labda anajihusisha na madawa. Kwa vitu kama hivi, yule mtoto tunamprotect vipi? Umeona? Watu walivyoattack kusema kwamba Malkia Karen ulivyofanya sio vizuri na nini na nini, nilikubali na niliyapokea kwa sababu kwa mimi kweli haitakiwi. Mimi nina uwezo wa kumfanyia mtoto wangu vyote hivyo, lakini yule asiyekuwa na uwezo wa kumlea anafanyaje? Umeona? Katika maisha vitu vingi sana, hili swala hata marehemu Ruge aliniambia, vitu vingi sana ambavyo watu wanaviogopa ama watu ambavyo vina ukubwa, watu wanaogopa kuviaddress, labda kwa sababu ya utaonekana tofauti katika jamii, unaona. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kuvisema ili kuwaokoa wale wengine ambao kweli wanapitia hizi changamoto. Ni kweli kabisa kuna mtu tulikuwa tunaenda kushoot, tunakumbuka boss, tulikuwa tunaenda kushoot Mkuranga, tulienda kushoot kwenye hii nyumba, tukamwomba huyu mama, alikuwa na watoto wawili, mmoja na miaka 2, mmoja na miaka 3, wanafuatana. Tukamwambia tunaomba kushutia basi kwenye nyumba yako kwa sababu ni mahadhi ya kijijini, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mahadhi yale ya kimaskini. Yule mama alichotuambia, tunaomba vinywaji hatuwezi kuvisema of course kwa sababu tutavipromote, lakini aliomba pombe. Tunaomba, mimi naomba unipatie hizi chupa mbili tu na kuachia nyumba. Hapo na watoto wawili, mtoto ajala kutokea asubuhi, unaona kabisa watoto hawako sawa. Tukamwambia basi sisi tutakupa kiasi cha shilingi 150,000, lakini hivyo vitu vingine kama wewe utakuwa umeridhia kwenda kuvichukua, basi utavichukua kwenye bajeti yako. Lakini unaona kabisa ni jinsi gani kuna watu wanaishi maisha ambayo watoto wao wako hatarishi sana. Lakini Mimi nadhani serikali ingechukulia sana jicho, yani ingewekea sana jicho la pili katika haya mambo, kwamba mtoto kama mtoto yule mdogo kabisa ambaye wazazi wake hawawezi kukaa naye, sio kwamba hawapendi. Kuna muda unampenda mtu lakini unapozidi kukaa naye unazidi kumuumiza, unazidi kumharibu, unaona? Lakini kuna uwezekano ule wa kwamba huyu inabidi tumuokoe, tumweke kwenye mikono salama, akae na sisi, kwa sababu mzazi wake labda ni addict, atapata nafasi ya kuja kumtembelea. Baba yake labda anampiga sana mama yake, hawana sehemu ya kuishi. Nyie nadhani mnajua na Watanzania wanajua sana kwamba kuna wamama hawana sehemu za kuishi, lakini wana watoto wadogo sana. Hebu niambie. So mimi nilivyoiweka, sikuiweka kwa ubaya. Sikumaanisha kwamba mimi nampeleka boarding ama naenda kumtupa ama namgawa ama simpendi. Hapana, mtoto nilimleta mwenyewe duniani kwa uchungu. And by the way, nilipush. Kwa hiyo mtoto nilimleta mwenyewe duniani, manake nilikuwa na mipango naye, tayari nilishamwekea mikakati na vitu kama hivyo. Alafu wazazi wangu pia wapo, mimi hata kama siku nimeshindwa kulea, bibi yake babu yake yupo. So kikubwa ni kwamba tu zile misunderstandings ambazo zilitokea na watu ambao walikuwa wanasikia vitu kama hivyo, lakini hawakutaka kufafanua kiundani zaidi. Nitoe sana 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 msamaha wangu wa dhati kiukweli. Nitoe msamaha wangu wa dhati sana, kwanza kwa wazazi wangu, kwa sababu wao walikuwa wanajua kwamba sio kweli, lakini zile simu zilikuwa zinawasumbua sana. Watu wanapigiwa sana simu kwamba mbona tunasikia mjukuu anafanya hivi, na maana mmeshindwa kukaa naye na vitu kama hivyo. So nitoe kwanza msamaha wangu wa dhati kwa wazazi, lakini kwa mashabiki nimeona ni jinsi gani watu wananipenda mimi pamoja na mtoto wangu na wanatutakia mema na tunayakubali hayo. Lakini tuweke jicho katika uhalisia kwamba mimi ninao uwezo wa kulea. Tuwaweke wale wamama ambao hawana uwezo wa kufanya hivyo. Huwezi ukasema ulimletea duniani wa nini? Hapana, hiyo ni mipango. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza kuwaokoa, jinsi gani tunaweza kukaa na wale watoto vizuri, wakapata malezi na wazazi wao wakaja kuangalia kama kawaida.